Kisema ni kile tulichokisema hapa, na pengine vyombo vya habari walikuwepo, si kwamba tunafundisha sheria na kanuni, lakini kwa wao akili yao anapiki kile kilichosemwa akauze kitu chake, gazeti au chochote. Niombe sana wahariri wa vyombo vya habari na wale watakaochaguana wawekwe kitako, wapewe elimu ya sheria na kanuni za kupiga marufuku mfuko wa plastiki, kwa sababu tunategemea vyombo vya habari wakafanye uchambuzi katika magazeti yao na katika habari zao wanazozitoa. Kwa lazima walielewe hili jambo kwa undani. Ukiwaweka kundi la waandishi wa habari waambie, hebu semeni athari za mfuko wa plastiki, wanaweza kwenda na athari mbili tatu wakakwama hapo. Kwao ni vizuri wakajua athari, kwa nini tumepiga marufuku, sheria inasemaje, kanuni zetu zinasemaje. Na hawa ni hodari wa kuelimisha, lakini pia ni hodari wakitaka kupotosha. Sasa watakapopotosha wawe hawana sababu, tumeshaweka kitako, tumewapa elimu ya kutosha. Kwa naomba sana, najua tunakwenda na ufinyu wa bajeti. Haya yote tunayokwenda hakuna bajeti maalum ndugu zangu ya kazi hii tunayoifanya. Ni kubana hapa, bana hapa, tufanye hili, mdau weye lete tufanye hili, mdau mwingine hebu changia hapa tufanye hili, ndivyo tunavyokwenda. Kwa hiyo kwa mwendo huo naomba mtafute fedha za kuwaweka kitako waandishi wa habari ili nao tuwape elimu ya kutosha, wao pamoja na viongozi wa dini, sababu kiongozi wa dini akilielewa anaweza akalihusisha na aya zake kule kwenye vitabu vyao wanavyoviamini na akaeleza kwa waumini na taarifa ikafika haraka zaidi. Lakini wakijua tu, wanajua viongozi wa dini kwamba mifuko ya plastiki imepigwa marufuku, so what? Atasimama ndiyo kanisani madhabahuni aseme, waumini, mifuko ya plastiki imepigwa marufuku na ukionekana nao 30,000 imekwisha. Hiyo tu ndo anachojua. Kwa hiyo ni vizuri na wenyewe tukawapa ABCs wakalijua kwa undani, wakatusaidia huko kwenye jamii kulipigia kelele na kufanya liondoke, pamoja na makundi mengine ambayo yamezungumzwa hapa.